Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa Afro-voice TV, bila kusema Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuko Drummondville na tulikutana kwenye mkutano wa maombi na hapa tuko na mchungaji wetu ambaye alituwakilisha vema, hivyo nimeona si mbaya tuzungumze naye chimbuko ya huu mkutano ilikuwa ni nini na kazi ambayo alifanya. Shalom, shalom kiongozi.
Shalom sana.
Okay, kabla ya yote tunahitaji tujue majina yako, unaitwa nani, labda vile wako unapatikana wapi?
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Samuel Kiza Fadhili na ninaishi hapa hapa Drummondville.
Okay. Ndio.
Na nyumbani kwangu mimi ni Kensington Avenue hapa Drummondville.
Okay, asante sana. Naona hapa umevalia nguo moja ambayo iko kitofauti sana na kuna watu ambao waga wajui maana ya nguo hii. Tungetaka tujue kwa nini watu waga wanavaa nguo kama hii ambayo umevaa leo.
Nguo kama hizi ni nguo ambazo zinavaliwa si kwa kusema kwamba nipendezeshe dunia, sababu hizi ni nguo ziko tofauti sana, ambazo ukitaka kuvaa nguo kama hizi lazima uingie kiroho zaidi ndio utajua maana ya nguo hizi, kwa sababu si nguo kama kawaida jinsi unavyowazia.
Ndio. Okay. Ndio. Mhm. Okay.
Ni nguo ya kwamba unaweza ukavalie na ukatoka nje ukatembea kama jinsi unavyotaka.
Ndio. Okay.
Nguo hizi ziko tofauti sana, kwa wale waombaji wanajua maana ya nguo hizi.
Ndio. Hivyo kwa mfano na mimi nataka nivae nguo kama hiyo, naweza nikafanya nini?
Kitu cha kwanza ukitaka kuvaa nguo kama hii ni lazima kwanza uwe mtu wa kwanza ambaye atakayefundishwa kiroho, utii, na badala ya hapo utafundishwa maana ya nguo hii, sababu usije ukavaa tu na badala ya hapo ukawa haufanani na hii nguo.
Ndio. Okay. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo inaweza kukuletea shida badala yake. Kwa hiyo cha muhimu kwanza ufundishwe, ukubali yale maelekezo utakayopewa na mchungaji wako, na baada ya hapo ndo atakuonyesha maana gani ya nguo hizi zinamaanisha nini.
Ndio. Ndio. Okay, asante sana. Labda tusiende mbali. Leo tulikuwa kwenye mkutano wa maombi na tungetaka tujue chimbuko.
Ndiyo.
Kwa nini mmeamua kufanya huu mkutano mara kwa mara?
Mkutano huu una maana mengi sana, na mkutano huu kwanza una maana ya kwamba tunakumbuka jinsi wazazi wetu walikuwa wakifanya.
Ndio. Ndio. Okay.
Kitu cha kwanza tunakumbuka mababu zetu walikuwa wanafanya nini katika wakati bado tunakomaa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kitu kama hicho, na kwa lengo hilo ndio maana sisi tunaonekana kwamba ni lazima tufuatilie misingi ile ya mababu zetu, sababu sisi mababu zetu ndio wale ambao walianza kazi hii.
Mhm.
Kwa hiyo hatuwezi tukamwache Mungu.
Mhm. Ndio.
Na mkutano huu una maana nyingi sana. Tunapokusanyika hivi, kwanza inaleta msisimuko wa kuangalia hali jinsi inavyokwenda.
Ndio.
Unajua tuko Canada na si vema kuendelea kukaa bila kumwabudu Mungu, na tunaweza kuwa bado tuko siku nyingi hatuonani, na baada ya hapo tunapofanya mikutano kama hii inakuwa tunakumbatiana, tunakuwa pamoja na tunaenda tunaonana kwa siku nyingi, na inaleta ladha nyingine, upendo mwingine ambao unakwenda kufurahisha sana.
Okay. Mhm.
Kitu kingine kinaendeleza huduma ya Mungu kusonga mbele.
Ndio.
Unaona? Kitu kingine inaendeleza huduma ya Mungu kusonga mbele, kwa sababu kiroho ni lazima tuendelee kuishi katika roho.
Mhm. Yes. Ndio.
Tunajua dunia si yetu, inaweza kupita leo au kesho.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ilivyo, na maana mengine mengi tu ambayo tuwezi tukazungumzia yote tukamalizia.
Okay, asante sana kiongozi. Labda kuna wale watazamaji ambao wanatutazama kwa muda huu, lakini uwaga wanatamani na wao wanashiriki kwenye maombi kama haya ambayo mmeshiriki leo. Labda unaweza ukawaambia wafanye nini, labda wanataka kujiunga kwa wanashiriki mara kwa mara.
Kwa kutaka kujiunga na ni simple, iko simple sana.
Ndio. Mhm.
Ukitaka kujiunga uko simple sana, na ni lazima ujiunge na wale wanaitwa les intercesseurs wa Canada yote mzima.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo link yao iko pale siku zote kwenye YouTube utawapata, na kama jinsi mnavyojua kwamba l'intercesseur chimbuko lake ni pale Trois Rivières.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakaribisha wote wajiunge pamoja tu, tunaomba pamoja, tumuonyeshe Mungu shida zetu, na hiyo inaleta sisimuko hata kwa Mungu, anaendelea kutujali.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo wafanye nguvu, wajiunge. Niko simple sana, si kwamba tutakutoza pesa, si kwamba tutakuomba hiki na kile.
Ndio.
Iko simple, njoo wote wanakaribishwa waje tuwe pamoja kwa kuendelea kufanya huduma kama hizi. Ni very simple na tena inasaidia sana katika maisha yetu kama wanadamu.
Okay, asante sana kwa muda wako, kwa maneno yako. Labda una jambo lote la kushare na watazamaji wa Afro-voice TV.
Okay, mi naweza nikasema kwamba shukrani kwenu nyinyi wote kwa maulizo ambayo mlioniuliza, na najua kwamba maneno ni mengi sana ya kuonyesha watu jinsi huduma zinavyofanyika, pia na kuonyesha jinsi Ni lazima tukumbatiane tu pamoja, kwa sababu mikutano kama hii au mkutano kama huu sio kwamba ni wa kanisa fulani, sio kwamba kwa sababu mimi kanisa langu mimi ni Pentecost Motomoto ambayo limetokea Tanzania, ndio chimbuko lake pale Kigoma, ambako Makonde pale ndio chimbuko lake, na sio kusema kwamba mkutano huu ni wetu sisi kama vile Pentecost Motomoto.
Ndio. Mhm.
Hapana, mikutano kama hii ni mikutano ya makanisa yote, ni mkutano wa makanisa yote, haijalishi wewe ni kanisa gani, haijalishi wewe ni wa kabila gani, ni mkutano wa makanisa yote. Najua kwamba mlikuwepo na mliona jinsi huduma ilivyokwenda, wachungaji walikuwa wengi na kweli mliwaona wa makanisa mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikaongee, na kwa watazamaji ni lazima kwamba wajue kwamba ni lazima tuwe pamoja. Iko simple sana, tunawakaribisha katika mikutano kama hii kwa nyakati nyingine. Asante, asanteni.
Okay, asante sana kwa muda wako na
Asante sana, Mungu awabariki.